Mzigo unaanzia nyumbani kwa Patrick, anaishi na mke wake Nasi, wadogo zake wawili Fei na Sesi, lakini pia anaishi na shangazi yake. Turudi upande wa pili, mshikaji leo hii anapigiwa simu na mke wake. Anaambiwa, mme wangu tafadhali rudi leo mapema, nimekumisi. Mshikaji anasema yuko biza na kazi anafanya, kisha anaamua kukata simu. Hali hii inamtesa sana Nasi, lakini hana namna ya kufanya. Mara nyingi akiwa disappointed kama hivi, anamkumbatia mtoto wao anaitwa Bernadetta. Sasa kesho yake asubuhi mshikaji aliamka akaenda job. Baada ya kwenda job hata hakuaga. Nasi akaamua kumpigia simu, akapiga mara ya kwanza, simu ikawa haipokelewi, akapiga mara ya pili, simu ikawa haipokelewi. Mpaka jioni mshikaji hajapiga simu kabisa. Inafika usiku, mshikaji ndo anafika nyumbani, anakuta hapa kila mtu amekwisha kulala, nyumba iko kimya. Sasa na mshikaji akaamua kwenda kulala chumbani. Anafika chumbani, anamkuta mke wake huyo hapo amekwisha kusinzia, naye akaamua kupunguza nguo na kisha anajitupa kitandani. Mwamba anachezea chezea sana mito na kisha anapitiwa na usingizi. Mke wake mara nyingi anakuwa hajasinzia, huwa anamchola tu jamaa kwa sababu anamisi sana. Tuachane na huko. Asubuhi sana mapema, bidada anaitwa Fei anamchukua mtoto ampeleke shule, lakini mama yake Nasi anamchukua mtoto na kusema atampeleka yeye. Baada ya kumfikisha mtoto shule, hawa nao wanabaki huku wanajadili, wanasema kwa nini bidada Nasi anaamua kupeleka mtoto shule wakati sio kawaida yake. Kumbe Nasi alikuja paka huko ofisini kwa mume wake, akawa anampigia mume wake, anamuuliza, ulisema nije ofisini nitakukuta ndani ya dakika chache, sasa uko wapi? Mshikaji anasema nina kikao cha dharura, nimeondoka ghafla, kwa hivyo tutawasiliana baadaye. Lakini bidada Nasi anajitetea sana, anasema mbona unanifanyia hivyo? Lakini mshikaji anasema anafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa familia yangu inapata chochote kitu. Mpaka inafika usiku, Nasi uko nyumbani, jamaa hajarejea, akaamua ku give up na kuamua kulala. Kesho yake asubuhi Nasi anaamka, yuko busy anaandaa diko la asubuhi. Kumbuka hii ni chai, huwa mara nyingi anaandaa Sesi. Sasa Sesi anaamka anakuta wifi yake anaandaa diko. Anamuuliza, wifi, mbona leo unaandaa diko? Wifi yake anamjibu kuwa yeye ameamua kumsaidia kwa siku ya leo, kwa hiyo anaweza kwenda kupumzika na kama atamhitaji basi atamuita. Basi Sesi akajichenga. Baada ya kumaliza kazi zote, akamchukua mwanaye Bernadetta na kisha kumpeleka kwenye gari tayari kwa ajili ya kumpeleka shuleni. Siku hizi anampeleka yeye mwenyewe. Sasa huko nyumbani kikabaki kikao kidogo, yupo Sesi yupo na Fei. Wakamwambia shangazi, siku hizi wifi anafanya kila kazi yeye, ina maana anataka kutufukuzisha. Shangazi akasema subirini, mimi nitaongea na Patrick. Wakati wanaongea hivi, Patrick ndo akawa amefika, wote wakaanza kusambaa. Anti akaamua kuondoka kwenda kuongea na Patrick. Anafika hapa mlangoni sasa, anakutana na Patrick, anamwambia ninahitaji kuongea na wewe, kama utojali tafadhali naomba tuongee. Patrick akasema wala hata hamna shida. Wakaketi hao wawili na kisha wakaanza kuongea. Anti akasema siku hizi mke wako anafanya kazi zote, yani anapika na anampeleka mtoto shuleni, sijui kwa nini. Patrick akasema hilo halina shida, mimi nitalishughulikia. Watu wakaanza kujichenga, wanagombania mlangoni pale. Mshikaji alibaki na tafakari. Sasa akawa amebaki nyumbani. Leo hii bidada Nasi alikuwa amechelewa kufika nyumbani, anamkuta mume wake yuko hapo. Kisha mume wake anamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Nasi anasema nilikuwepo tu na zulula zulula. Patrick akamwambia Nasi, nimekuletea kampani hapa, lakini ninashangaa wanasema kwamba unataka kuwafukuza. Shida nini? Nasi akasema mimi hiyo kampani uliyoniletea sina shida nayo, lakini nakuhitaji wewe mume wangu, nikae na mume wangu na mtoto kama familia. Hiyo kampani ipo tu. Upande wa pili huku Nasi anakuja kuchukua kinywaji, anawakuta Fei pamoja na Sesi wako hapa, hata salama hawajampa, akaamua kuondoka. Sesi na Fei nao wakabaki wanashangaa. Siku inayofuata Nasi anampigia mume wake, anamwambia tafadhali mume wangu, jaribu kutafuta hata siku angalau tuongee kama familia, tunakumisi tafadhali. Lakini mshikaji anasema yeye yuko bize. Kisha simu inakata. Baada ya simu kukata anasema hawa wanawake ukitafuta hela wanalalamika, ukiwa huna hela wanalalamika. Ala. Sasa mzigo unaturudisha nyumbani kwa Patrick. Leo hii Nasi alikuwa anampa makavu Sesi, anamwambia kuwa wewe una mpango wa kuishi hapa milele, yani hujiongezi. Badala hata utumie hela za kaka yako kujiendeleza, umekaa tu umebweteka. Kisha Sesi anaamua kuondoka, naona ametukanwa kinoma hapa. Breki ya kwanza nakuja kutua kwa Fei, anamwambia wifi yake amemtukana, yani amevimba amefula kinoma noma, anasema hawezi kuvumilia, anaona kama ni manyanyaso. Lakini Fei anamwambia jaribu kuvumilia.
Sesi kaona bana haitoshi, kaamua kwenda kulalamika kwa kaka yake. Kafika kamwambia, kaka, yani wifi ameniambia kuwa nitabweteka pale nyumbani mpaka lini? Badala nitumie hela zako kujiendeleza eti nimebweteka nyumbani. Kweli kaka, wifi hakuniambia hivyo? Mshikaji akasema, kweli amekwambia hivyo? Basi tulia mdogo wangu, mimi nitalihendo hilo. Mshikaji leo hii anakuja nyumbani amefula kinoma noma, anarusha mabegi hapo chini. Kisha anamwambia, nini kimekukuta? Umemwambia nini mdogo wangu? Kisha Nasi anasema, kumbe amekwambia nilichomwambia. Mimi nilichomwambia ni ukweli, nimemwambia jiongeze kwa sababu hataishi pale milele. Mshikaji anasema, yani kati ya siku ambazo umenikosea, leo umenikosea, nimekasirika sana. Kesho yake asubuhi mshikaji ameamkia jikoni kwa dada yake, walikuwa wanapiga stori, lakini amemuona mke wake tu akachukua mabegi na kisha kasepa. Mke wake akamfuata, lakini kakuta ameshasepa. Mke wake akachukua maamuzi magumu bana. Leo hii kachukua mabegi yake, kafungasha, kamchukua na mtoto wake, kaweka mabegi kwenye gari, anaamua kusepa. Anamwambia, jamani, mimi nitarudi, ngoja kwanza nikapumzisha akili. Sasa huku wanabaki wanajadili, wanasema wifi ameamua kuondoka, sasa sisi tutafanyaje? Anafika hapa Patrick, wanamwambia vipi, umepata taarifa? Patrick anasema ndio nimezipata, lakini bado nafanya upelelezi wa kufahamu yuko wapi. Anti anasema hata usijali, watakuwa wako salama tu. Mshikaji huko anapiga simu hazipokelewi, yani anapiga anajitahidi lakini wapi. Kisha naona meseji moja ilikuwa imeandikwa kuwa usije ukatutafuta. Jamaa akaamua kupiga tena simu. Kesho yake Nasi akaamua kumpigia mshikaji simu, anamwambia wako salama. Kisha mshikaji analalamika, lakini Nasi anamwambia chukua malalamiko yako na maumivu unayoyapata zidisha mara 10. Hivyo ndivyo ninavyojisikia, ila nina sharti lako moja. Hakikisha leo saa 7 kamili bila kupoteza hata sekunde hata moja uje tupate dina pamoja. Kama ukichelewa hata kidogo, ninakuhakikishia hutatuona. Kisha akakata simu. Mshikaji akatafakari sana, akajua hapa mambo yamekuwa magumu. Akaamua kutoka kazini na kuelekea nyumbani. Hima hima akafika akaenda nyumbani, hata kusalimia hata mdogo wake. Baada ya kwenda chumbani akabadilisha nguo, akachukua begi akaondoka. Pia hata hakuaga. Mdogo wake akawa ameshtuka, anajiuliza nini kimempata tena kaka. Akaamua kwenda kushirikisha ndani. Akaenda akamwambia Fei, unajua kaka amekuja hapa anachukua mabegi anaondoka, hata sijui anaelekea wapi. Yaani mimi sielewi, nimechanganyikiwa. Sasa mshikaji moja kwa moja kafika mpaka kwa Nasi kwenye restaurant ambayo amepanga. Nasi anamkaribisha, anamwambia karibu. Kisha mtoto wake pia naye anakuja. Jamaa anamchukua mtoto anamwambia mama amekuleta huku, pole kipenzi. Kisha wanakaa wanaanza kupiga story. Wakaanza ku have time bana. Leo wamekula pamoja, wameenjoy kinoma noma. Jamaa leo hii ameamka asubuhi anataka kuondoka, lakini shangazi akamuita akasema, vipi mbona unaondoka bila kuaga? Vipi umeiona familia? Mshikaji anasema ndiyo nimeiona. Wanakuja lini? Ah, suni tu watakuja, nitaseta mambo, nitaweka fresh. Mshikaji akaamua kuondoka. Sasa turudi kazini. Mshikaji leo anampa ratiba secretary vizuri ili aweze kuwa anakaa na familia. Sasa hivi jamaa anakia familia, yani mapema tu amekwisha kurudi, maana masharti aliyokuwa amepewa yalikuwa ni magumu siku ile. Kwa hiyo jamaa akaamua kuwa anakaa na familia, wanakaa wana enjoy na mke wake anafurahi sana kukaa na mme, mtoto na yeye wakiwa wanafurahi kama familia. Hiki ndio kitu alichokuwa akikitaka. Sasa kwa mara ya kwanza usiku wakawa wako pamoja, wanapiga story, wana enjoy. Tuachane na huko. Leo hiyo mshikaji aliamua kuita kikao, akamwambia Sesi kuwa wewe itabidi urudi shuleni ukaendelee na masomo, lakini pia Fei utaenda kuendelea na masomo yako ya masters, na wewe anti, kitu ambacho nitafanya nitakupangishia sehemu ili uendelee na majukumu pamoja na maisha yako. Wote wakafly. Okay, sasa tunaonyeshwa mshikaji leo hii yuko nyumbani na familia yake imerejea nyumbani. Na hivi ndivyo Nasi alivyokuwa anataka akae yeye, mume wake pamoja na mtoto wa enjoy. Je, umejifunza kitu gani? Niandikie hapo kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na hapo ndipo ambapo tumetia besela ya mzigo wetu ambao tulikuwa tukiufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho.